Ligi pendwa na bora duniani, ligi ya mpira wa miguu ya English Premier League inatarajia kuanza rasmi mwishoni mwa wiki hii kwa michezo kadhaa kuchezwa baada ya mchezo wa ufunguzi kati ya Manchester City na Arsenal Jumapili iliyopita. Bingwa mtetezi na bingwa mara tatu mfululizo wa ligi hiyo, klabu ya Manchester City inatarajia kuanza mbio za kutetea ubingwa ugenini kwenye uwanja wa Turf Moor majira ya saa 4 kamili usiku hiyo kesho. Manchester City watacheza na klabu iliyopanda daraja Burnley inayonolewa na kocha Vincent Kompany ambaye alitumikia Manchester City kwa mafanikio na sasa amegeukia taaluma ya ukocha baada ya kustaafu soka. Wagonga nyundo wa London, klabu ya West Ham wamekubali ada ya uhamisho wa paundi milioni 30 kwa ajili ya kumsajili beki na aliyekuwa nahodha wa Manchester United Harry Maguire. Beki huyo ambaye anashikilia rekodi ya kuwa beki ghali zaidi duniani alijiunga na Manchester United akitokea klabu ya Leicester City kwa ada ya uhamisho wa paundi milioni 80, ambapo licha ya kutarajiwa kufanya makubwa, mambo yalimwendea vibaya klabuni hapo aliyopelekea kukosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Manchester United. West Ham tayari imekubaliana na Harry Maguire kuhusu maslahi binafsi na dili hilo lipo hatua za mwisho kukamilika. Kipa wa Chelsea Mhispania Kepa Arrizabalaga anawindwa na meneja wa zamani wa Chelsea Thomas Tuchel aliyeko Bayern Munich, huku timu hiyo ikipambana kutafuta mbadala wa Mjerumani Manuel Neuer mwenye umri wa miaka 37 ambaye ana majeraha. Pia Chelsea inakaribia kumsajili kiungo wa Ecuador Moises Caicedo kutoka Brighton na wana nia kukamilisha usajili kwa wakati ili acheze mchezo wa ligi dhidi ya Liverpool siku ya Jumapili. Nikiripoti Dira ya Michezo Kimataifa, mimi ni Justin Daniel Mdao.